In praise and
Last week tukajifunza katika nguvu ya kusifu na kuabudu.
praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
So today I want us to talk about the glory after the storm.
Leo nataka tuzungumzie utukufu baada ya mawimbi.
Hallelujah.
Amen.
The glory after the storm.
Utukufu baada ya mawimbi.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
We all know about the glory and we like it and we desire it.
Najua kuhusu utukufu, tunaipenda, tunatamania.
I know there is nobody who doesn't desire glory.
Hakuna yeyote atamani utukufu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
When you see the presidential entourage passing, you enjoy that glory and you desire it.
Unapoona ile msongamano wa rais unaitamania zaidi.
When you see the governor's entourage passing with that glory, that glamour, you desire.
Unaona hata gavana akitembea na ile msafara unatamania.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you see an MCA coming here with the bouncers, you just admire to have bouncers around you. That is glory, that level.
Si anapotembea hapa na walinzi, hiyo ni utukufu na tunaitamania.
Hallelujah.
Hallelujah.
But today, I want us to talk about the glory after the storm.
Ila leo nataka tuzungumzie utukufu baada ya mawimbi.
The storm is challenges.
Mawimbi ni changamoto.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana pesa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
The glory after the storm. Tell your neighbor, the glory after the storm.
Utukufu baada.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
There is something I want us to share so that you don't give up.
Kuna jambo nataka kushiriki ili kwamba usivunjike moyo.
You don't get tired.
Usije ukachoka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. And we are going to read a number of scriptures
Hallelujah. Tunaenda kusoma baadhi ya maandiko
that will help you to be strong even in the midst of the storm.
ambayo itakusaidia kuwa na nguvu katikati ya mawimbi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because you know that after the storm,
Manake unajua baada ya mawimbi kunayo utukufu.
there is a glory. Hallelujah. I want you to understand that one today.
Hallelujah. Nataka uelewe ile.
Even if you will not get all other points that we will mention.
Hata kama hautapata pointi yoyote tutakayotaja.
But I want you to get out of today's service knowing and getting assured that after every storm, there is surely a glory.
Nataka kutoka katika ibada leo hii kujua na kuhakikishiwa ya kwamba baada ya kila mawimbi kunaye utukufu unaong'aa.
Hallelujah.
Bwana pewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Romans 8:18.
Warumi 8:18.
Romans 8:18.
Warumi 8:18.
Open quickly because I want us to go together.
Fungua haraka na tunataka tuende pamoja.
I want us to go together.
Ningetaka tuende pamoja.
I don't want to leave anybody behind.
Sitaki mmoja hata mmoja kuachwa nyuma.
Amen.
Amen.
Are you there?
Je, tuko pale?
Romans 8:18.
Warumi mlango wa 8 aya 18.
If you are there, say amen.
Ukiwa pale sema amina.
If you are there, say amen. Ay, only three people. Ama ni hao watatu ndio wako na Biblia. Lift up your Bible.
Inua Biblia yako juu.
Read your Bible. Huh? Read your Inua Biblia yako. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day. If you know to grow, if you want to grow, hallelujah.
Grow.
Amen.
Amen.
Romans 8:18, and the Bible says, yet what we suffer now is nothing compared with the glory he will reveal to us later.
For all creation is waiting eagerly for that future day when God will reveal who his children are.
Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu kwa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. 19. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa mwana wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, that scripture alone has already given us a clear indication and a clear understanding that storms are the challenges we face in our everyday to day life.
Andiko imetuhakikishia kwamba hiyo changamoto ambayo tunapitia ni ya sasa hivi.
The challenges we undergo.
Changamoto tunayopitia.
Hallelujah. And the challenges I might be undergoing today are not the challenges you are undergoing.
Haleluya. Na changamoto tunayopitia sio changamoto tunayopitia wewe.
So you better be faithful and obedient to your level of challenges.
Na heri ukuwe mwaminifu katika kiwango cha changamoto yako.
Because the Bible says, if you are faithful in small, I will trust you in big.
Nasema kwamba utakao kuwa mwaminifu kwa machache utakuwa kwa makuu.
Hallelujah. And we normally misuse that scripture.
Bwana pesa.
We only think about blessings.
Naitumia vibaya tukifikiria baraka.
But let me assure you that it is not only blessings, it is also in challenges.
Ni sio na kuhakikisha kwamba sio tatizo pekee yake kwa changamoto.
Because a challenge opens a door to a blessing.
Sababu changamoto ya funguo lia baraka.
So if you are faithful in small challenges
Ukiwa mwaminifu kwa changamoto machache
that will open a door to small blessings, then the Lord will trust you in big challenges that will open big blessings.
ambayo itafungua baraka kwa changamoto ndogo, kisha Mungu atakupatia changamoto kubwa ambayo itakayofungua baraka kubwa.
I don't know whether you have understood that one.
Sijui kama umeelewa hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. You know, most of the time we want blessings,
Bwana pesa. Mara nyingi tunahitaji baraka, ila tuhitaji changamoto.
but we don't want challenges. But today, may you pray for challenges.
Ila leo hii na uombee changamoto.
Hallelujah.
Bwana pesa.
Pray for challenges to come your way.
Ombea changamoto ije njia zako.
Because when there are no challenges, there are no blessings.
Maana pasipo changamoto hapana baraka.
Hello?
Halo.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
When there are no challenges, there are no.
Wale hakuna changamoto
You will understand that one when we are going.
na utaielewa tunapoendelea.
So, storms are the challenges we face in our day-to-day life.
Changamoto ni ya yale tunayopitia katika kila siku.
But these are our day-to-day life challenges.
Lakini changamoto ya leo hii
The Bible has already told us in Romans 8:18
Biblia imetuambia katika Rumi 8:18
that our today challenges, the suffering of today, the suffering of this year is not what compared with the glory that shall be revealed unto us.
ya kwamba changamoto ya leo hii, mateso ya leo hii, mateso ya mwaka huu hailinganishwi utukufu utakaotufunuliwa sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
So there is a glory that is going to be revealed after the challenges.
Nao utukufu utakaofunuliwa baada ya changamoto.
That is what I want us to understand today.
Ndipo tutakapoelewa leo hii ya kwamba kunao
There is a glory that is going to be revealed after our challenges.
utakaofunuliwa baada ya changamoto yetu.
Amen.
Amen.
Point number one.
Kwa nambari la kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Storms are not permanent.
Changamoto sio ya kuza.
I want you to understand that storms are not permanent.
Changamoto sio za kudumu.
Hallelujah. They are not supposed to be there forever.
Haleluya. Hazifai kuwepo pale milele.
They are not supposed to be there year in, year out.
Hazipaswi kuwa mwaka nenda mwaka rudi.
But it depends on how you handle them.
Italingana jinsi unavyozichukua.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, it depends on how you handle them. Let us talk to one another. Tell your neighbor, it depends on how you handle them.
It depends on how you handle them.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
If you handle them properly,
Unapochukua vizuri,
if you handle them in the right way,
ukizichukua katika njia inayostahili.
hallelujah, their season will end,
Haleluya. Nyakati zao zitakoma
and then a glory shall be revealed.
na utukufu nao utafunuliwa.
But the problem is this: we take our problems to
Ila tatizo ni hili, Zetu kuwa za kudumu.
We start feeding our minds.
Naanza kuweka
We start feeding our lives and our hearts that this problem is permanent.
najaza mioyo yetu ya kwamba tatizo hili
And you start handling it as a permanent issue.
Naanza kuyachukua kama mambo ya kudumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
But I am here today to tell you that storms are not permanent.
Ila niko hapa leo nikuambie ya kwamba mawimbi siyo ya za kudumu, ziko pale kwa kipindi
They are there for a season. And they are also there for a reason.
na ziko pale kwa kusudi, na sio kwa kusudi,
Not only for a season, or for a season and for a reason.
ni kwa kusudi na kwa sababu.
The season is for a certain period of time.
Kipindi ni
A reason is to build you to become strong for what is coming.
Sababu ni kwa kuumba ukuwe mwenye nguvu,
To prepare you to be faithful for what is coming.
kuandaa ukuwe mwaminifu kwa kinachokuja.
Do you know that there are blessings that can come your way and you fail to handle them?
Najua kuna baraka inaweza kukujilia ukakosa kuyakamata, kuyashika.
Hello?
Halo, Bwana apewe sifa.
Praise the Lord. And the Lord must prepare you to be ready for those blessings.
Bwana amekuandaa kwa tayari kwa baraka hizo.
Take an example of the children of Israel.
Kwa mfano kwa wana wa Israeli,
Their journey from Egypt to Canaan was supposed to take 1 year.
Safari yao kutoka Misri hadi Kanaani ingepaswa kuwa mwaka mmoja.
Tell your neighbor, 1 year. Hello?
Hello,
1
One year.
40 weeks.
Wiki 40,
Hallelujah. 365.
Siku 365.
Hallelujah.
Haleluya.
But because of the kind of blessing that is there in Canaan,
Kwa sababu ya aina ya baraka iliyokuwa pale Kanaani,
and they had already shown an indication of not being ready to understand what God has for them.
onyesha ishara kwamba kenye Mungu amewawekea pale.
Then God had to prepare them for 40 years.
Kisha Mungu lazima angewaandaa kwa miaka 40.
Hello?
Halo,
For 40 years.
Miaka 40.
They had to be prepared.
Lazima wangeandaliwa.
And those who have difficult and hard hearts,
Waliokuwa na mioyo migumu
they had to die on the way.
Wangekufa njiani.
I want you to tell your neighbor this.
Takuambia jirani yako hili.
Are you ready to tell him or her?
Je, uko tayari kumwambia?
Are you ready to tell him or her? Where the Lord is taking us as a church.
Bali Mungu anatupeleka kama kanisa.
Can you tell him or her that there are great blessings? But watch that you don't die before we get there.
Amen.
Hello?
Hello.
Hello? You know, you can die spiritually.
Kufa kiroho
And then you remain an empty kasuku.
kisha ukasalia utupu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you know an empty kasuku always makes the loudest noise.
Na unajua chombo kitupu inapiga sauti zaidi, napiga kelele zaidi.
Hello? Hello?
Halo, halo.
Hello? Make sure you don't die before we get there.
Hakikisha usife kabla tufike pale.
Make sure you grow.
Hakikisha umekua.
Make sure we get there together.
Kisha tumefika pale pamoja.
You know, when we were leaving there, going to Kimosho, we were told that it is not all of us who will go there.
Nilipotoka hapa kwenda Kimosho, tukaambiwa sio sote tutafika pale.
Some will die on the way.
Wengine watakufa njiani.
Did they die?
Je, walikufa?
Haya. Kwani najiongelesha wale ambaye tulitoka pale, weka mikono juu, tukateremka Kimosho pamoja. Weka mikono juu. Siweke mikono juu wale ambaye tulikuwa pale juu pamoja, pale juu kurudika tukateremka Kimosho. Mbona mnaweka mikono hivi? Kwani kuna ka leprosy imekuja na sijui? Ha? Weka mkono juu vizuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bwana asifiwe. 10.
10.
Tulikuwa 10 pale.
Je, were we 10 there?
Eh? Tulikuwa 10 pale. Good. Now I want to take you to another step.
Hatua nyingine.
When we were leaving Kimosho coming here, we were told it is not all of us who will inherit that land.
Wakati tukaambiwa sio wote watakaorithi nchi hiyo.
How many were there?
Wangapi tulikuwepo?
Is it true we were told that? How many were there?
Wangapi tulikuwepo?
Hata akina mama Elima hawakuwa Kimosho. Waliishia huku Burudika, wakarudi wakaungana nasi hapa. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Where we are going, that is what the Lord told me this week.
Mahali tunaenda ndivyo Mungu aliniambia wiki hii
That where He is taking us.
kwamba pale anapokupeleka, haleluya, ni kuu zaidi, ila sio wote tutafika pale.
Hallelujah. Is so great. But not all of us will get there. I cried to the Lord that I may be part of those who will get there.
Lilia Mungu kwamba tufike pale.
Unajua unahesabiwa kitu na ufikirie, mimi lazima nifike kwa sababu mimi ndio vision bearer. Moses alifika Canaan?
Hakufika.
Na yeye ndiye alikuwa vision bearer wa kutoa watu Egypt.
Yes. Yes.
Praise the Lord.
Bwana pewe
So I cried to God that I want to be there.
lilia Mungu ya kwamba nataka kuwa pale.
Hallelujah.
Bwana pewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So storms are not permanent.
Mawimbi sio za kudumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalms 30 verse 5.
Zaburi 30 mlango wa 5.
Psalms 30 verse 5.
Zaburi mlango wa 30 haya ya 5.
And as you are opening there, in Romans 8:19, just open Psalms 30 verse 5.
Unapofungua Zaburi 30 mlango wa 5.
Romans 8:19, where we have left, the Bible says that for all creation is waiting eagerly for that future day when God will reveal who his children really are. What is the Bible saying there? That the whole Burudika is waiting to see.
Na kwamba Burudika yote inangoja na kuona, tazama.
The whole creation is waiting to see
Viumbe vyote vinangoja kutazama.
that future.
Ya kwamba yajayo.
Hallelujah.
Haleluya.
That future day when the Lord will reveal who his children really are.
Ya kwamba Mungu atadhihirisha wale walio wanawe.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
That future day, some will be struck on the way because of unfaithfulness.
Wengine atatoa njiani kwa sababu ya kukosa kuwa mwaminifu.
Some will be struck on the way because of lack of obedience.
Wengine wataambiwa njiani kwa sababu kosa na uvumilivu, utiifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And then some will be struck on the way because of lack of patience.
Wengine watakuwa njiani kwa sababu ya kukosa kwa uvumilivu,
And then some will be struck on the way because of lack of purity,
sababu wengine watakuwa kwa sababu takatifu na haki.
righteousness and holiness. Immorality has struck them out.
Uzinzi umewatoa nje,
They have followed the flesh.
wamefuata mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Those are some of the reasons that will make people not to go there.
Hii ndio baadhi ya mambo itasababisha watu wasifike.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, Psalms 30 verse 5.
Zaburi 35.
The Bible says, for his anger endures but a moment, in his favor is life. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning.
Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is telling us storms are not permanent.
Biblia inatuambia mawimbi sio za kudumu.
You might cry the whole night,
Unaweza lia usiku kucha, ila asubuhi
but in the morning, the Bible says, cometh joy.
Biblia inasema kuwa na furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
And the morning and the night that the Bible is talking about,
Asubuhi na usiku,
it is not the night and the morning that we know.
sio usiku na asubuhi tunayojua.
It is referring the night as your days of challenges.
Hii Siku zako za changamoto,
Your days of suffering, your days of struggling in life.
siku zako za mateso, siku zako za kung'ang'ana maisha.
That is what the Bible is referring to as your night.
Hivyo ndivyo Biblia inatukumaanisha.
You might endure that night,
Unaweza kulia usiku huo, kulia
crying, and even asking yourself, "Oh Lord, where are you?
na pia kujiuliza maswali, "Ee Bwana uwa
My God, my God, where are you?"
Mungu wangu, Mungu wangu uwa."
Even Jesus Christ on the cross, he saw that night.
Na Yesu alilia msalabani, aliona usiku huo,
He went through that night of suffering and struggling until he cried, "Lord, Lord, where have you forsaken me?
usiku huo kung'ang'ana hadi akalia, "Ee Mungu,
Eloi, Eloi, lama sabachthani?"
Ee Mungu, Mungu, mbona umeniacha?"
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. And then he went to the grave.
Kisha akaenda kaburini,
But after 3 days, his night was over.
ila baada ya siku 3 au usiku wake ukafika kikomo.
Hello?
Halo,
You might endure your problems.
unaweza kupitia yote, unakuwa pale kwa siku 3, kwa pale kwa mwaka, kwa pale kwa miaka 3, kwa pale
They can be there for 3 days. They can be there for a year. They can be there for 3 years. They can be there for 5 years. They can be there for 16 years like for us.
kwa miaka 16,
But your morning shall surely come.
ila asubuhi yako,
Hey!
yes,
Ah, you are not getting what we are talking about.
haupati tunachozungumzia.
Hello?
Halo,
Storms are not permanent.
mawimbi sio za kudumu.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana pewe sifa.
Praise the Lord. Storms are not permanent.
Mawimbi sio za kudumu.
You can cry for the whole night.
Nazalia usiku kucha,
I don't know how long your night is.
sijui mara ngapi, mara usiku wako imekuwa, sijui kama usiku wako ni siku 7,
I don't know whether your night is 7 days. I don't know whether your night is 10 years.
sijui kama usiku wako ni miaka 10,
But surely your morning will come.
ila hakika asubuhi yako
And when your morning comes, joy and accompanies your morning.
na wakati wako asubuhi inapokuja, furaha ita. Yes.
You cannot say amen because you are not even understanding what we are talking about.
Useme amina, maana yake uelewe hata tunachokizungumza,
You are not understanding what we are talking about because some of you have not yet gone through that night.
sababu baadhi yetu hajaiendea hiyo usiku,
And some of you are undergoing that night and they are taking it for granted.
wengine wamepitia hiyo usiku na wamechukua kama ni kama kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
But I am here to tell you, storms are not permanent.
Ila niko hapa na nikwambie, mawimbi sio za kudumu.
Point number 2.
Point nambari la pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
No matter how strong,
Haijalishi jinsi ilivyo na nguvu, haijalishi jinsi ilivyo na nguvu, haijalishi jinsi inavyo, haijalishi jinsi ilivyo, haijalishi jinsi inavyochukua muda,
no matter how strong, no matter how fierce, no matter how heavy, no matter how long, your day will surely come.
siku yako kwa hakika itafika.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
You know, your storm can appear to be very heavy.
Mawimbi yako inaweza tokea ikiwa nzito.
Your storm might appear to be very strong.
Mawimbi yako yanaweza onekana kuwa ni na nguvu zaidi.
Hallelujah.
Bwana pewe sifa.
The children of Israel faced a very strong storm called Goliath
Wana wa Israeli walikutana na mawimbi kubwa sana aitwaye Goliath
for 40 days and 40 nights.
siku 40 na usiku 40.
The Bible says every morning the children of Israel will come out of the valley.
Biblia inasema kila asubuhi wana wa Israeli wangetokea katika bonde,
And then all of a sudden Goliath comes out.
kisha pinde Goliath angetokea,
And then the Israelite army runs back to the valley.
jeshi la Israeli wangekimbia katika bonde.
And then in the evening, the same thing happened.
Kisha jioni jambo hili likatokea,
They come out after encouraging one another that we can do this.
wametoka wangetia moyo kufanya hivi.
And then when they come out, Goliath comes out.
Kisha wanapotokea Goliathi angetokea, wanakimbia tena mabondeni
They run again back to the valley for 40 days and 40 nights.
siku 40 na usiku 40,
Until when David was sent by God.
hadi Daudi akatumwa na Mungu.
Ah, God is going to send somebody.
Mungu anaenda kutuma,
God is going to send somebody into your life.
anaenda kutuma mtu maishani mwako.
God is going to send a David into your life.
Mungu anaenda kutuma Daudi maishani
There is a It doesn't matter how long.
Haijalishi kipindi gani.
Hello?
Leo
It doesn't matter how strong it is.
haijalishi jinsi ilivyo na nguvu,
But it is surely going to come to an end.
ila kwa hakika nenda kufika kikomo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Point number 3.
Point nambari la tatu,
You can never cry forever.
hauwezi ukalia milele.
Hallelujah.
Haleluya,
You can never cry forever.
huwezi ukalia milele.
Ecclesiastes chapter 3 verse 1.
Mhubiri 3:1.
Psalms tumesoma, si ndio? Yeah. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Yes.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Joy in the morning.
Asubuhi furaha.
You have cried enough.
Umelia ya kutosha.
Hallelujah.
Haleluya.
But in the morning, joy is coming.
Ila asubuhi furaha yaja.
Number 3, you will never cry forever.
Nambari la tatu, hautalia milele.
Tell your neighbor, you will never cry forever. You will never cry forever. Even if you are crying today, your crying will not be forever.
Hata kilio chako leo, kilio chako hakitakuwa cha milele.
Ecclesiastes chapter 3 verse 1.
Mhubiri 3:1.
Are you there?
Tuko pale?
Are you there?
Je, tuko pale?
If you are there, say amen.
Ukiwa pale sema amina.
Ecclesiastes chapter 3 verse 1. For everything there is a season, a time for every activity under the heaven.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
You will not cry forever.
Hautalia milele.
Tell your neighbor, you will never cry forever. Hello?
Hello.
Tell your neighbor, you will never cry forever. Can you shake him or her? Asikie vizuri, imuingie.
Tingishe.
Hallelujah.
Hello.
You will never cry forever. The Bible is telling us there is a season and a time for everything under the sun.
Hautalia milele. Biblia, kunayo jambo, kuna majira na wakati
Under the sun refers to this world where we live.
chini ya jua dunia hii, pale tunako
There is a season for everything.
kuna kusudi ya kila jambo
There is a time for everything.
na wakati wa kila jambo.
Hallelujah.
Haleluya.
When there is a season and a time for everything, it means there is a beginning and the end.
Wakati kuna kusudi na majira mwisho.
And the same Ecclesiastes say, it is better the end than its beginning.
Na mhubiri, heri mwisho kuliko mwanzo.
Oh, hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya.
It is better the end than...
Heri mwisho kuliko mwanzo.
Watu hawajui Biblia kwa sababu hawana Biblia. Hallelujah. Amen. Sinakumbuka kuna wakati tuliombea watu wapate Biblia. Wakapata pesa wakakula. Yeah. Wakapata pesa wakanunua touch. Nimepata pesa watanijua. Hallelujah.
Haleluya.
Watanijua. Hello?
Hello.
Hebu uliza walio karibu na wewe walikujua halafu. Muulize. Angalia huyo mwenye hana Biblia. Acha kuambia huyo mwenye ako na Biblia. Ambia huyo mwenye hana Biblia. Walikujua halafu. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
There is a season and a time for everything under the sun.
Kuna kusudi na kila jambo chini ya jua.
And then the Bible starts listing.
Kisha Biblia inaanza nambari na
Number one, a time to be born and a time to die.
wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Waswahili wanasema aje? Hebu msirudie msemo ya Waswahili. Waswahili wanasema aje? Hiyo msemo ambayo inapelekana na hiyo maandiko.
A time to be born and a time to die. Kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. Haleluya. Kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima.
Kufa ni lazima.
Haleluya. Kumaanisha sisi wote ni marehemu watarajiwa. Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ni afadhali tuweke hizi vitu peupe ndio tujue jinsi ya kuhandle maisha. Haleluya. Hebu salimia mwenzako mwambie sisi ni marehemu watarajiwa.
Haleluya. Marehemu anatarajiwa.
Haya, Emily na nani? Na Sharon wanaogopa kusema hivyo. Haleluya. Haya, mwambie tena shida tu ni kwamba hatujui si? Si mwambie. Amen.
Amen.
A time to be born and a time to die.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Between birth and death,
Kati ya kuzaliwa na kifo haujui kipindi gani.
you don't know how long. We don't know how long.
Hautujui kipindi gani.
And that's why you need to live holy.
Sababu inatupasa tuishi watakatifu.
You need to live righteous.
Stahili kuishi wenye haki.
You need to live in the fear of God.
Wastahili kuishi katika hofu ya Bwana.
Because you don't know when.
Manake hatujui ni lini.
Nimewashtua. Hallelujah. Nimewashtua. Ni wangapi nimewashtua? Kama nimekushtua weka mkono juu. Ah, good. Kwa hivyo, hey, umeshtuka? Hey, usishtuke. Ni ukweli, ni hivyo. Ndio maandiko ndio imesema, sio mimi. Umefungua hiyo maandiko? Mhubiri 3:1. Haya. A time to plant and a time to harvest.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa iliyopandwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
A time to plant and a time to harvest.
Wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa iliyopandwa.
That is how the difference between the second one and the first one.
Hao ndio tofauti pili na
Because the first one, the planter is God.
manake ya kwanza,
And he's the only one who knows about when to harvest.
na ndiye pekee
But this other planting that we are being told in the second line, it is ours.
hii.
We know when to plant maize and when to harvest.
Unajua kupanda mahindi na kuvuna.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
When you plant, you know this seed takes 5 months. This seed takes 3 months.
Kwa miaka miezi 5, ingine miezi 3.
That is the same thing with God about us.
Hicho ndicho sawa na Mungu kutuhusu.
Hello?
Hello?
Some of us here will go to 101 years.
Wengine wataenda miaka 101 kama mimi hapa.
Like me. How many are going 101 years like me?
Ni wangapi wanatungana katika hiyo miaka 101?
Hallelujah.
Haleluya.
May God help us.
Mungu na tusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
May God help us. The Bible says, may God help us to know how to number our days.
Mungu atusaidie kuhesabu siku zetu.
The meaning of that numbering our days is living well every day.
Maana kuhesabu siku zetu
So when the Lord has allowed you to live today, make sure you live well.
ni kwamba Mungu akuruhusu uishi leo. Hakikisha umeishi vizuri.
You spend today well.
Umehakikisha umeishi vizuri.
When He allows you to live tomorrow, make sure you spend it well.
Haikuruhusu uishi kesho, hakikisha umeishi vizuri.
That is numbering our days.
Hicho ndicho kuhesabu siku zetu.
Not saying one.
Tusema moja.
Sio ile ya birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you now? 1, 2, 3. Not that one.
Sio hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Not that one.
Sio kama namna hiyo.
Making sure you live well every day. It is found in Ecclesiastes chapter 5 verse 15.
Hakika.
Ecclesiastes chapter 5 verse
15.
Be careful how you live. Not Ecclesiastes, Ephesians.
Ephesians.
Ephesians chapter 5 verse 15.
Yeah.
Is somebody there? So that we understand these scriptures well. Ephesians 5:15.
Waefeso mlango wa 5:15.
Aha.
Nasema vizuri. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Basi angalieni vizuri sana jinsi mnavyoenda,
si kama watu wasio na hekima,
sio kama watu wasio na hekima,
bali watu wenye hekima.
bali watu kama watu wenye
Hekima. 16. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Mkiukomboa kila dakika, maana nyakati hizi ni za uovu.
Uovu.
Na wewe unatumia kila dakika kwa usherati, unatumia kila dakika kwa masengenyo, unatumia kila dakika kwa uongo. Hey! Salimia mwenzako, mwambie unaingia jehanamu ukiona na macho yote mbili,
Na jehanamu ukiona na macho yako mbili.
ukirukaruka na miguu yote mbili kama ndama. Umeshiba uongo, umeshiba usherati, umeshiba masengenyo, unaruka tu kuingia jehanamu mpaka unaingia. Na kila Sunday hapa unatuambia nimeokoka na nimebatizwa na maji mengi. Hello. Bwana asifiwe.
Hello.
Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, nampenda Yesu na nimebatizwa na maji mengi. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Know how to number your
Jua jinsi ya kuhesabu siku zako.
Hallelujah. A time to plant and a time to harvest. A time to kill and a time to heal. A time to kill and a time to
Wakati wa kuua na wakati wa kupoza.
Imagine kuna mahali Biblia inaruhusu kuua. Lakini sio hiyo kuua nyinyi mnafikiria. Hallelujah. There is a time that the Bible allows me to disconnect myself from you.
Na wakati Mungu anaruhusu ni wakati wa kujitoa kwenye.
Niweke mpaka.
Yeah.
Niweke ukuta.
Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
I kill you from me.
Na kukufa na kuua toka kando na mimi.
Because you are polluting me.
Manake wewe unaninajisi.
Ewe, sio kuninajisi. Na nichafua. Hallelujah. Hey. Kunajisi ni kurepe. Hey. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. That is the kind of killing that the Bible is talking about.
Hiyo ndio aina ya uponyaji Biblia inazungumzia.
Amen. The kind of killing the Bible is talking about.
Aina ya kuua Biblia inazungumzia.
There is a time you realize this person is not taking you the right direction.
Na wakati unaelewa mwelekeo nzuri,
There is a time that you realize this friendship is so and so is not taking me to the right direction.
haipeleki katika huo uhusiano huo.
Kill that relationship. Kill that friendship.
Huo urafiki.
Hello.
Hello.
Siwezi ruhusu ati kila wakati wewe tukikutana unaanza kuniambia umesikia, umeona fulani, u, ha. Inakuwa naua hiyo uhusiano. Najifungia kwangu kwa nyumba 3 days bila kutoka nje, na hakikisha nimefanya shopping, nakaa 3 days bila kutoka nje. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na hiyo 3 days ninaambia Mungu, huyo mtu the next time tunakutana tuongee vitu ya maana. Na kama hakuna kitu ya maana itatoka kwa kinywa chake, Cut him or her off. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
A time to tear down and a time to build up.
Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
Do you know there is a time for God to tear you down?
Na wakati Mungu wa kukubomoa.
He told Jeremiah to go to the potter's house.
Akaambia Yeremia aende kwa nyumba ya mfinyanzi.
Listen carefully.
Sikiza kimakini.
And then when he reached there, he found a potter working on a vessel.
Kisha alipofika pale akapata mfinyanzi akafanya kazi katika chombo.
And then the vessel was almost complete.
Kisha chombo ilikuwa karibu kukamilika.
But it developed a shape that is not the one he desired.
Hakuna ile kombo ambayo hakupenda.
He crumbled the vessel back to a lump of clay.
Akabomoa ile kabisa.
And then he started afresh.
Kisha kaanza nyingine tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Then God communicated to Jeremiah and told him, you are a work, a project in my hands.
Kisha Mungu akamwambia Yeremia, wewe ni kazi mkononi mwangu,
When you develop a shape that I do not desire, that is the same thing I do to you. I tear you down.
na kubomoa yote chini.
How many have been teared down today?
Wangapi wamebomolewa wiki hii?
How many have ever been teared down?
Wangapi shawahi kubomolewa tena?
How many have ever been teared down?
Wangapi tumebomolewa tena?
Since they got saved, they reached a point they were teared down
Tangu wapate kuokoka wamefika mahali kabisa.
to square zero and then start again.
Kisha ukaanza tena.
Nyinyi ni waongo. Nyinyi ni waongo sana. Hakuna watu wabaya kama waongo. Na kuna principle moja nilijua ya kwamba ukikaa na watu waongo usiargue na wao. Hello? Usiargue na wao. Encourage them to lie more. And that is what I'm exactly doing. Every now and then I stand here, I encourage you to lie me, to lie more. I encourage you to lie more. I even create avenues for you to lie. How many have ever been tired down?
Wangapi tushawahi bomolewa?
That is another opportunity to lie.
Nafasi nyingine ya kusema uongo.
Hey! Then you came well, ukakuwa nabii mzuri, ukakuwa mwimbaji mzuri, ukakuwa mhubiri mzuri, lakini ukateleza.
Kateleza
Mungu akakubonda bonda mpaka ukakuwa clay, akaanza kukutengeneza tena huu.
upya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, tumeelewa sasa eh? Ni wangapi? Sinaona mimi mkono wangu iko juu. Nishaibomolewa, bomolewa, bomolewa mpaka nikakuwa ka piece ya clay. Wangapi? Hallelujah. Aha. I have created a third avenue today and you've lied again. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
So, a time to tear down and a time to build up. And you must understand
Lazima uelewe
these seasons and times.
nyakati hizi na kipindi.
If you fail to understand these seasons and times, hey, you can blame anything, everybody, and every time.
Kikosa wakati na wakati, unaweza laumu kila mtu na kila nyakati.
You know, when it is your time to be torn, to be teared down, it is always very painful.
Ukiwa wakati wako wa kuraruliwa chini na kabisa ni
And you can start blaming everybody.
unaweza laumu kila mtu,
You can start blaming everything and anything.
laumu kwa kila kitu na chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
You can start blaming the butterflies, the houseflies.
Unaweza hata kulaumu zile kwa nyumba.
If it is not for that housefly that came and landed on my food.
Kama sio ile inji imeingia katika chakula changu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
If it is not that day that the pastor preached about me, who told you we come here to preach about people?
Au kama sio nani alikwambia mnakuja kuhubiri?
Have you become Jesus?
Can you ask your neighbor, have you become Jesus?
Je, umekuwa Yesu?
Kuna mtu juzi juzi amesema hiyo kanisa mimi sitaikuja, sitaenda tena. Mama alinihubiri. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na saa hizo alikuwa na karibu miezi 2 bila kuja kanisa, na akakuja ikawa ni yeye ndiye amehubiriwa. Na hata sio mama ndiye alikuwa anahubiri. Sijui nani alikuwa anahubiri siku hiyo. Nani alikuwa anahubiri siku hiyo? Sasa. Mama Shiro na Mama Njoki ndio walihubiri siku hiyo. Sasa mama vile tu aliamka na akaendelea kutilia mkazo hiyo. Amemhubiri. Bwana asifiwe. We don't come here to preach people.
Hatuji hapa kuhubiri watu.
They have not become Jesus of Nazareth.
Hawajakuwa Yesu.
We are here to preach Jesus of Nazareth.
Hapa kuhubiri Yesu wa Nazareti.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
So when it is your time to be torn down, to be teared down, it is always very painful.
Wapo wakati wako kuinuliwa. Ni kabisa kuumiza.
And that is why I tell you, you better be faithful.
Posa ana
You better be obedient to that season.
heri kuwe mwaminifu katika nyakati.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if you don't become faithful and obedient to that season, you will start blaming everybody.
Nake kama utakuwa mwaminifu, taanza kulaumu
You will start blaming everything. You will start blaming anything.
chochote. Utalaumu chochote.
Hapo sijasikia amen. Ni sawa tu, asanteni. Hallelujah, sina shida na nyinyi. Amen.
Amen.
I have no problem with you.
Sina tatizo nawe nanyi.
Amen.
Amen.
What I have a problem with is how we handle our seasons and times.
Ninacho tatizo nacho ni jinsi tunaponyenyekesha nyakati zetu na wakati wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
There was a season when we were down, when we were broke, when we could not handle anything completely.
Kuna wakati tulikuwa kabisa hatuna chochote. Hatuwezi kufanya chochote kikamilifu.
Sukuma wiki ya shilingi 2. Wakati huo ilikuwa shilingi 2. Wacha hii sasa ya shilingi 5. Ilikuwa shilingi 2. Na hiyo shilingi 2 wakati huo ilikuwa mingi kuliko ya shilingi 10 ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Kawa tu ni kukopa. Nimeshakopa sukuma wiki ya shilingi 2 mpaka ikafika 17,085. 1785, 1785. Wewe umeshakopa mpaka ikafika ngapi ile highest? Wewe umeshaifika mpaka ile highest ikafika ngapi? 500. Mia. Wewe ngojea, ngojea. Bado, bado, bado. 200, ngojea bado. Apollo. Apollo hajaikopa. 800. Hallelujah. Mora. Haujakopa Mora? Sukuma wiki? Hey, jichunge basi juu inakuja. Juu lazima ikuje. Juu lazima hiyo season ikuje. Hallelujah. Juu lazima hiyo season ikuje. Esther ananiangalia anacheka. Esther. Ashaikosa chapa ukakopa sukuma wiki mpaka ikafika ngapi? 100. Ah, bado. Hallelujah. Hizi stories ni kubwa kubwa. Bwana asifiwe. Hizi stories ni kubwa kubwa.
Kubwa.
Salimia mwenzako mwambie ni kubwa kubwa. Hallelujah. Amen. That season must always be there.
Zima nyakati hiyo ikuwe pale.
And when it is there, be careful how you handle it.
Iwapo iko pale, kuwa makini jinsi unavyoichukua.
Go through it with humility.
Enda upitie katika unyenyekevu.
Go through it with patience.
Enda katika uvumilivu.
Go through it with faithfulness.
Yapitie katika uaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Knowing that it is not permanent.
Jua ya kwamba sio ya kudumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Amen.
Because there is a time to
Wakati wa kuangusha chini, kubomoa na wakati wa kujenga.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says we are created in the image and likeness of fearfully and wonderfully.
Sema kwamba tumeumbwa kwa mfano kwa kuogopa.
So we are vessels in the hands of God.
Sisi ni vyombo mikononi mwa Bwana.
He says, "I've made you to be a sharp, new vessel to tear down and to build up."
Kwamba nimekujenga, nimekuwa chombo.
And God cannot trust his faithfulness to a weak vessel.
Na Mungu hawezi amini,
He must prepare you.
lazima kuandaa.
And when he is preparing you, make sure that you go through that preparation in patience, obedience, faithfulness.
Napo kuandaa, Kisha unaenda katika kuandaliwa kwa uaminifu, uvumilivu na hata utimilifu Na katika unyenyekevu.
and humility. The problem with most of us, when we go through that time of being torn down,
Wakati tatizo letu tunapoenda katika hali ya kubomolewa,
we complain, we complain, we argue, we blame people, we blame our parents, we blame our sisters and brothers.
tunalalamika, tunang'ang'ana, laumu watu, laumu wazazi wetu, laumu dada na ndugu zetu.
Walipendwa sana wakalipiwa school fees, mimi sikulipiwa. Hey. Uh-uh.
La.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
A time to cry and a time to laugh.
Wakati wa kulia na wakati wa kucheka.
Imagine the Bible is talking about there is a time to cry.
Biblia inasema kama kuna wakati wa kulia,
So you must prepare for a time to cry and wait for a time to cry to come.
lazima ujiandae wakati wa kulia na ukungoja wakati,
And when it comes, cry all your tears.
Na inapokuja lia machozi yako yote.
But when you cry all your tears, cry in humility.
Unapolia machozi,
Cry in obedience.
lia katika
Cry in faithfulness.
Lia katika uaminifu.
Hello?
Halo.
Ni kwa sababu ninalia siwezi enda kanisa. Hello?
Halo.
Ah, cry in the house, come here and cry.
Lia nyumbani, kuja hapa na
Ah, you are not understanding this.
hujaelewa hili.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
When the time to cry comes, cry all your tears.
Wakati wa kulia inapo, lia machozi yako.
But make sure you cry in faithfulness.
Kisha umelia kiuaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Because storms are not permanent.
Manake changamoto
They are there for a season and for a reason.
ziko pale kwa nyakati na katika.
Hallelujah.
Haleluya.
You cry in the house, come here and cry.
Lia nyumbani, kuja hapa na ulie.
Hey!
Yeah.
And then after that crying, you will start laughing.
Baada ya kulia utaanza kucheka.
You will start laughing.
Utaanza na kucheka.
Ah, salimia mwenzako mwambie kicheko huja.
Cheko
Baada ya kilio. Hey, hata Mswahili anasema baada ya dhiki Ni faraja.
faraja.
So kuna faraja inakuja.
Yeah.
Baada ya hiyo kilio chako kuna faraja inakuja. Baada ya hiyo kilio chako kuna mafanikio inakuja. Baada ya hiyo kilio chako kuna upenyo inakuja. Baada ya hiyo kilio chako kuna kibali inakuja. Baada ya hiyo kilio chako kuna milango inafunguka, kuna mipaka inapanuka, kuna kiwango inainuliwa. Hey! Ah, I don't know whether you are getting this.
Sijui kama mnapata hii.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Point number 5.
Point nambari
Is this 5 or 4? Point number 4. You can never be down forever.
Hauwezi kuwa chini milele.
You can never be down for
Hauwezi kuwa chini milele.
Forever.
Milele.
Ati wewe tu ni ule haunanga sinanga. Unaweza kuwa hauna leo. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Najua umechoka, you can rest now. Pigie makofi mazuri. Hallelujah.
Usiku yote na amekuja kanisa na akakutangulia. Kama Musa amekutangulia kanisa, weka mkono juu. Kama Musa amekutangulia kanisa, waboro Musa amekutangulia kanisa na natoka tu hapa karibu, hapa karibu. Haleluya. Weka mkono juu kama Musa amekutangulia kanisa na amesafiri usiku yote kutoka Nyanza. Haleluya. Amen. Wengine wetu ingekuwa hiyo reason enough ya kutokuja kanisa. Baba Shaka, ungekuja church kama ungesafiri kutoka Nyanza usiku yote? Ah, acha kutudanganya. Hapo umetudanganya. Washege, ungekuja? Ah, good. Pigia Washege makofi. Very truthful like Riggy G. Hallelujah. Amen. Hallelujah. You can never be down for hautaikuwa chini milele. Atuwe tu ni ule haunanga. Ambaye si kuna wakati haukuanga na eh? Si kuna wakati haukuanga nayo na siku hizi uko nayo. Hallelujah. Amen. Hello. Praise the Lord. Kuna wakati wa kutokuwa nayo. Be faithful. Hallelujah. Amen. Kuja kanisa, msifu Bwana kwa sababu Mungu hana haja na pesa zako. Ai, hiyo hamwezi sema amen. Nimesema nini?
Mungu hana haja na pesa zako.
Eh? Mungu hana haja na pesa zako. Mungu wetu si maskini, hata anaongojea hizo zako. Hata hizo ambazo unaziita ni zako, ni yeye tu ndiye amekupea. Eh? Ukuwe custodian kwa muda. I wish you can understand that. I wish you can understand. Hallelujah. So hata katika hiyo season ya haunanga, hauna, sio ati haunanga, hauna. Be faithful. Be obedient. Be patient. Be humble. Hallelujah. Amen. Sio ati mimi sina, acha nikae kwa nyumba. Hallelujah. Amen. Ati stima hakuna, sijapiga nguo pasi, siwezi enda church. Si kuna Sunday si tulikuja, ilikuwa la Sunday, ilikuwa hiyo Sunday ingine. Hiyo Sunday ingine. Okay, kuna tunguo zangu mimi ambaye najuanga hii bila pasi ama ikuwe na pasi ninafuata. Lakini siku hiyo ndio mama aliona moto. Alikuja na nguo inakaa ni kama imetoka kwa mdomo ya Buda. Na hata hakuna mtu alijua. Mlijua? Wewe mama Joko wataka kutusorora hivyo, wataka kusorora wazazi wako hivyo. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kwa sababu tulikosa kupiga nguo pasi jioni ama on Saturday, lakini Sunday asubuhi stima ikapotea. Ikafunga ma? Hallelujah. Sharon, kama ingekuwa Sharon, nguo ni mbaya. Siwezi enda kanisa. I create excuse. I create excuse ya kutokuja. Sitaweza kuja kwa sababu. Hallelujah. Amen. Sasa ndio nakuja na ndio sasa anointing nasikia ina flow ku flow. Hallelujah. Kwa sababu sio pasi ndio inafanya anointing flow. Hallelujah. Amen. Ay. A time to cry and a time to laugh. A time to grieve and a time to dance. Imagine tunaambiwa kuna wakati wa kuomboleza na kuna wakati wa kucheza ngoma. Kuna wakati wa kuomboleza na kuna wakati wa kukatika ngoma. Hallelujah. Na wakati wa kuomboleza ukifika, jua wakati wa kukatika ngoma inaku. So pitia hii wakati wa kuomboleza kwa uaminifu, kwa uvumilivu, Kwa utiifu, kwa unyenyekevu na kwa upendo mkubwa. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. First Peter chapter 5 verse 10. First Peter chapter 5 verse 10. First Peter chapter 5 verse 10. Are you there? Are you there? First Peter chapter 5 verse 10. Nasema ya kwamba but the God of all grace, who has called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that you have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, and settle you. Oh my God. Sijui kama umeelewa hiyo. Hebu tusomee kwa Kiswahili.
Petero wa kwanza mlango wa 5 aya ya 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Hallelujah. Amen. First Peter chapter 5 verse 10. In his kindness, God called you to share in his eternal glory by means of Christ Jesus. So after you have suffered a little while, he will restore you. He will support you. He will strengthen you. Hallelujah. Amen. And he will place you on a firm foundation. On a firm foundation. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Storms are seasonal. Salimia mwenzako mwambie storms are seasonal. Ni kwa muda tu. Ni kwa muda tu. Kila ambacho unapitia siku ya leo ni kwa muda tu. Kila ambacho unapitia kwa siku ya leo, kila ambacho ulipitia jana ni kwa muda tu. Kuna siku ya kuondokea, na Mungu mwenyewe ndiye anajua jinsi atashughulikia. Sijui kama umesoma hiyo andiko vizuri. In his kindness, God called you to share in his eternal glory by means of Christ Jesus. So after you have suffered a little while, after you have suffered a little while, suffering is a must when we are in this world. Hello? Suffering is a must when we are in this world. Kama unataka mwimbaji aliimba akasema kwa Yesu, kwa Yesu ni tambarare. Alidanganya. Haleluya. Niliwaambia kuna nyimbo mimi siimbangi. Amen. Kuna nyimbo mimi siimbangi. Mimi nakwanga very sensitive na manyimbo. So kuna nyimbo mimi sifanyangi nini? Ka Yesu ni tambarare, ka Yesu ni tambarare, nani alikwambia? Na Yesu mwenyewe alienda kufast 40 nights and 40 days, na akiteremka tu hivyo anakutana na shetani. Alafu unatarajia usikutane na shetani? Eh? Wewe unatarajia usikutane na shetani? Na maandiko yanatuambia we shall be more than conquerors. Jesus was a conqueror. So for you to become more than a conqueror, you must meet with suffering. You must meet with the devil and overcome. Najua hiyo huwezi sema amen. Najua hiyo huwezi. Na ndiposa maandiko yanasema hapa, after suffering for a little while. After suffering for a little, hey, he will, number one, restore you. Praise the Lord. He will restore, atakurejesha. Baada ya kuumia, unajua baada ya kuumia, baada ya kuteseka, kuna mahali unaondolewangwa, unawekwa.
Hata katika familia, wakati unaumia, wakati unateseka, unatolewangwa kwa kiti, unapewa kiti ingine, kwa sababu hii kiti ni ya wale watu hawateseki. Sijui kama umeelewa hiyo. Eh? Wangapi wameelewa hiyo? Hata katika familia, wakati unapitia mateso, hauheshimiwi. Salimia mwenzako mwambie, suffering has no respect and poverty has no respect. So wakati unapitia pitia, hey, angalia, kalia kwa ile kiti hii ni ya Wambui, kwa sababu Wangari hana, Wambui ako na. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kai. Chapi umefanya nini sasa? Hii hata Jerry akisikia atakasirika. Na Jabi na Jerry ni sisters. Hallelujah. Amen. Mm-mm. The Bible says after a little while, after suffering for a little while, he will restore you. May the Lord restore you. May the Lord restore you. After you are suffering, may the Lord restore you. After your struggles, may the Lord restore you. After your difficulties, may the Lord restore you. Hallelujah. After your sickness, may the Lord restore you. After your lack of finances, may the Lord restore you. After your joblessness, may the Lord restore you. Amen. Number two, he will support you. He will back up your life. He will back up the works of your hands. He will back up your marriage. Ah, wewe sema amen. Ah, aki mnanibore leo. Hallelujah. Yani your marriage, he will be back it up. He will send angels to come and back up your marriage. He will send destiny helpers to come and back up your business. He will send even people, strangers, to come and back up in the education of your children. Hallelujah. Amen. Where others are crying because of school fees, you will not cry because the Lord will support you. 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 Hey! But you must be faithful. You must be humble. Amen. Number three. Number three. And he will strengthen you. Atakutia nguvu. Hallelujah. Mahali ambapo ulikuwa umekwaruzwa kwaruzwa mpaka umeisha na nguvu. Mahali ambapo ulikuwa umedharauliwa katika familia, katika jamii, mpaka umeshushika, umevunjika moyo. Jehova anasema atakutia nguvu. Jehova anasema atakutia nguvu. The Lord will strengthen you. He will hold up your hands and he will raise you up and you will fly above them. Hallelujah. Nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. What confronted this person to sing this song? You know, there are kind of songs that when somebody sings, hata ukikutana tu na mtu akiimba akitembea barabarani unajua anapitia pitia.
Haleluya. Hata mtu akisikia kiimba akiwa kwa singa akiosha vyombo, jua hapa mkumbuke kwa maombi kwa sababu anakapitia. Haleluya. Amen. So Yerima, William Yerima akiimba hiyo wimbo, it is either yeye mwenyewe alikapitia pitia ama aliona mtu akipitia pitia na ikamuencourage kutunga wimbo. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Kumaanisha anapitia, anateseka, analia, lakini anaomba nguvu amalize hiyo safari salama, kwa sababu anajua ni kwa muda tu, anajua ni kwa muda tu, anajua he will strengthen you. Haleluya, atakutia nguvu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu. Sijui unapitia nini, lakini pokea nguvu. Sijui unapitia mangapi, lakini jitie nguvu. Haleluya. Amen. Sijui umepitia kwa muda gani, lakini pokea nguvu. Haleluya. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Hallelujah. And finally, and he will place you on a firm foundation. Kiswahili imesema nini hapo mwisho? Eh? First Peter chapter 5 verse 10 hapo mwisho. And he will place you on a firm foundation.
Inasema kwamba 1 Peter 10, 1 Peter 5:10. Tuanze. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, na yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Kuwatia nguvu.
Hiyo part Kiswahili imeacha hiyo part. Hiyo part Kiswahili imewacha nje. Hiyo part ya kukusettle. The Bible says in English he will place you on a firm foundation. Version nyingine inasema and he will settle you. Ni kuthibitisha. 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 Hallelujah. He will place you on a firm foundation. Atakuthibitisha kwa msingi imara, msingi usiotingizika, msingi usioyumbayumba. Hata kama unalia leo, kuna msingi imara Jehova atakuwekelea. Kuna msingi imara ambaye Bwana atakubeba yeye mwenyewe akuwekelee, msingi ambaye hautayumbayumba. Finances yako haitayumbayumba, biashara yako haitayumbayumba, ndoa yako haitayumbayumba. Hata kama inayumbayumba leo, mahali tunaelekea haitayumbayumba, maana Jehova atakuwekelea hapo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ulisikia mtu, kuna mtu aliambiwa twende Father's Day. Mnakumbuka hiyo ushuhuda? Eh? Eh? Baada ya kuyumbayumba akaona ni kama anaota. Hallelujah. Hey! Hey! Akaona ni kama itakuwa kama ndoto, kama ndoto. Ai, kwani hamjui nyimbo? Itakuwa kama ndoto. Kai. Itakuwa kama ndoto, oh, Kama ndoto, utajawa kicheko na kelele za furaha. Haleluya. Wajoki akaona ni kuota, akamwangalia tena vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Akajifanya kwenda kuosha vyombo, akimwangalia hivi. Haleluya. Amen. Athibitishe ni ukweli. Ah, Jehova anakuinua. Jehova anakuinua. Anakubeba yeye mwenyewe. Anakuwekelea kwa msingi. Na sio msingi tu, msingi imara, usio yumba yumba, usiotingizika. Mambo yako yatakuwa sawa. Mambo yako yatakuwa sawa. Mambo yako yatakuwa sawa. Isaiah 43 verse 2. Isaiah 43 verse 2. Isaiah 43 verse 2. Are you there? Are you there? Are you there? When thou passest through the waters, I will be there with thee, and through the rivers, they shall not overflow thee. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon thee, for I shall be with you.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Number 5, in the storms, God will be with you. In the storms, God will be. So whenever you are in the storms, just open Isaiah 43 verse 2. Ukishasoma, anza kumsifu Bwana. Anza kumwabudu Bwana. Na mawimbi yanatoweka. Hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba ukipitia kwenye mafuriko hayatakubeba. Hallelujah. Hayatakubeba. Maana nitakuwa pamoja. Hey. Praise the Lord. Hayatafanya nini? Maana nitakuwa pamoja na ukipitia kwenye moto haitakuteketeza, maana nitakuwa pamoja nawe. Praise the Lord. So in the storms, God will always be with you there. But depending on how you handle the storm. Hallelujah. Praise the Lord. Depending on how you handle the Ooh. Amen. Finally, point number 6, be faithful and resist the storms. Be faithful and resist the temptations in the storms. Hallelujah. That one is found in Genesis chapter 39, verse 9 onwards. The story of Joseph. The story of Yusufu alipitia storms ambaye wewe hata bado hujapitia kota ya kota ya kota ya kota ya kota ya kota. Hallelujah. Wazazi wanamkemea. Ndugu zake wakamkana. Na wakafanya nini? Wakamtumbukiza kwenye shimo. Baada ya kumtumbukiza kwenye shimo, dakika moja wakaona wafanyabiashara wakipita wakasema, hii ni pesa. Wangapi wamefika hapo mahali ya kuuzwa na ndugu zake na dada zake? Wangapi wamefikia hapo? Unaona? Haujafikia kota ya kota ya kota ya kota na unalialia. Amen. Amen. Hallelujah. Na baada ya hapo alienda akafika tena, akaajiriwa, akachukuliwa pale kama mfanyikazi kwa nyumba ya Potiphar. Amen. Naye bibi ya Potiphar akajua, nimepata handsome strong boy. Tall, dark and handsome and stable. Tall, dark, handsome and guys, simumalizie.
Dark, tall, dark, handsome and ati disabled and stable. Hallelujah. Amen. Joseph akasema hapa, akarushwa ndani ya prison. Unajua in the prison Joseph hakuwa na a slightest. Listen carefully. Tunapomalizia. Listen carefully. Joseph hakuwa na slightest idea ya kwamba atawahi toka pa. Juu unajua umerushwa ndani ya prison bila hata kesi. There was no case that was handled na ikaamua atafungwa miaka fulani. Alibandoliwa tu na akarushwa ndani ya prison. Bwana asifiwe. Na akiwa pale akakuwa faithful, akaendelea kutumika akiwa katika hiyo storm. Hallelujah. So what am I saying? Don't allow the storms to stop you from serving God. Hallelujah. Don't allow the storms to stop you from coming to church. Ati ninapitia pitia, acha kwanza kanisa ikae. Hallelujah. Amen. The storms are there to build you, not to destroy you. To raise your standard, not to lower. But it depends on how you handle. Hallelujah. Katika prison alikaa miaka ngapi? Hatujaiambiwa, lakini mimi nilikuwa najaribu kuchambua chambua nikaona alikaa kama miaka 3 na nusu, miaka 2 na nusu, miaka 3. Praise the Lord. Because the Bible says alipoingia pale kukawa na watu ambaye walikuwa wanaelekea kutoka, akaota juu yao na akaota na akawatafsiria, na alipowatafsiria ikafanyika hivyo, akaondoka. Na yule alipoondoka akarejeshwa kwa kasi exactly vile aliota na vile alitafsiriwa. Alimwambia usinisahau, make sure you mention me before the king. Naye huyo aliporudi pale kwa king, kuserve king, hakumention mpaka after 2 years. Mungu akatuma ndoto kwa mfalme, na wakati mfalme aliota akajaribu kutafuta kutafsiri, ndiye akakumbuka, ai, Joseph aliniambia kumbuka kunimention, this is the right time. Akamention, akamwambia nina hakika kuna mtu pale kwa prison anaweza kukutafsiria ndoto yako. Praise the Lord. So it doesn't matter how serious the problem is. Ya Joseph ilikuwa very serious. Hallelujah. But one night changed everything. One dream changed everything. One vision changed everything. One translation of a dream changed everything. Hallelujah. Amen. May you receive that dream. May you receive that one day. May you receive that one translation. May you receive that one dream. Na huwezi sema amen kwa sababu hupendi kuota, na wewe ukiotanga kila siku unaota ukifukuzwa na mbwa, ukifukuzwa na simba, ukifukuzwa na nyau. Hallelujah. Amen. Mpaka unakimbia ukilala. Tunafukuzwa na nyau. Eh? Sema hizo ndoto nimekataa. Sema hizo ndoto nimekataa. Hallelujah. Kuanzia leo ndoto ile itakuja iwe ni ya kubadilisha maisha yako. Ndoto ile itakuja iwe ni ya kuleta mwanzo mpya katika maisha yako. Iwe ni ya kuleta baraka. Iwe ni ya
Kuleta kibali, iwe ni ya kuleta upenyo, iwe ni ya kuleta kuinuliwa, kubadilishiwa jina. Haleluya! Wakati Yakobo alikuwa katika mbio, siku moja alilala chini ya mti, akawekelea jiwe kwa kichwa, akaota ndoto moja tu, ndoto ya kwamba kuna ngazi kutoka duniani hadi mbinguni, na kuna malaika wanapanda na wengine wanashuka. Na hiyo alipoamka, maisha yake ikabadilika. Hata wewe siku ya leo maisha yako ibadilike, maisha yako ibadilike. Ile ndoto utaota, ile ndoto utapokea, iwe ni ya kuleta mwanzo mpya, iwe ni ya kuleta baraka, iwe ni ya kuleta upenyo, iwe ni ya kuleta kibali katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mazuri.
Hallelujah. Amen. Hey. Tuache kuota ndoto ovyo ovyo. Na zinajua zingine tunaota kwa sababu ya kukula mutura. Tunakula mutura. Kumbe mutura imetengenezwa hapo hivi, nyama ya ng'ombe ni kidogo na ingine ni ya nyau. Hallelujah. Amen. Hello. Unajua kuna wakati pande hii ya Murang'a walianza kutengeneza sambusa ya, ilikuwa sambusa ya wapi watu wa Murang'a? Ilikuwa sambusa ya? Eh? Ya chimpanzee. Ya nyani. Manyani ziliuliwa huko. Watu wakakula masambusa na mutura ya nyani. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa ukikula sambusa ya nyani ama mutura ya nyani utaota nini? Eh? Utaota nini? Eh? Utaita ukishwerera kutoka miti moja hadi ingine. Alafu hiyo kabuti kanaenda kuhangu, inahangwa mto. Alafu ndio unashtuka. Hello? Praise the Lord. Kuanzia leo hizo ndoto tumekataa katika jina la Yesu. Pokea ndoto ya baraka. Pokea ndoto ya upenyo. Pokea ndoto ya kibali. Pokea ndoto ya mwanzo mpya. Pokea ndoto ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Hey! Amen. Ai. Kuna ndoto moja fani nilikuwa napenda kuota. Na nikaota hata tangu nikiwa mdogo. Hiyo ndoto niliotaota sana. Mpaka nikakuja kujielewa sasa, nikakatana nayo. Bwana asifiwe. Nilikuwa naota kijiwe kikubwa kikibiringika kunifuata. Ninakimbia, ninahepa, ninakimbia. Sasa ile inaenda kuniangukia. Ninaamka. Nimesweat kama nuru. Kwa sababu nimekimbia. Unajua ukiotaka hizo ndoto ya kukimbia unakimbianga practically. Eh? Haujuaji unakimbianga practically ukiwa umelala. Ukiwa umelala tu hizo miguu tu, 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 hata kama kuna mtu analala karibu na wewe unamgonga. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ndoto nilikuwa naota almost wiki haiwezi pita kama sijaota hiyo ndoto. Bwana asifiwe. Amen. Nami sasa nilikuwa na ile mtu ambaye nikishinda nikifanya kitu mchana lazima nitaiota usiku. So nilikuwa nikishinda nikicheza ball, nilikuwa mchezaji mzuri sana. Nikishinda nikicheza ball, nitacheza usiku. Nitacheza usiku. Ndaota nikicheza na niamke na nikunje kunje blanketi na nianze. So nakumbuka siku moja nilimgonga teke mayango, tulikuwa tunalala naye mpaka dawa. Hallelujah. Amen. Lakini hii ya jiwe kubwa kupirikika, hiyo wakati nilikuja kuwa mwerevu nilikata. Nilikatana naye na sijaiota tena. Bwana asifiwe. Na unaotanga, unaota mpaka hata wa leo, na uko kanisani na umeokoka na ukakombolewa na ukabatizwa na maji mengi na ukarabasaika na bado unaota ukifukuzwa na nyau. Halo?
Sema nimekataa. Sema nimekataa katika jina la Yesu. Amen. Yusufu alipokea ujumbe wa ndoto one dream na ikabadilisha maisha yake. Hata wewe kuanzia leo, Mungu atumane hiyo ndoto moja kwa your destiny helper. Mungu atumane hiyo ndoto moja kwa your destiny shaper. Mungu atumane hiyo ndoto moja kwa yule ambaye anafaa kukushika mkono, akubadilishie jina, akubadilishie, akupanulie mipaka, akunyoshee mapito, kwa sababu hautateseka miaka yako yote, hautalia miaka yako yote, katika jina la Yesu. Wale wote ambaye Mungu amekusudia kwa ajili ya kubadilisha jina yangu, wapokee ndoto leo, wapokee ndoto leo, wapokee ndoto leo, wapokee ndoto leo. Amen. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Fungua tu kinywa chako, unajua mwenyewe. Unajua mwenyewe storms ambazo umepitia katika maisha ama zile ambazo unapitia kwa saa hii. Zitaje mbele za Bwana. Zitaje mbele za Bwana. Mwambie Bwana akufikishie mwisho. Mwambie Bwana akufikishie mwisho katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, inua mikono yako juu. This is not a battle to be helped. Kuna battles ambazo sio ya kusaidiwa, ni battles ambayo wewe mwenyewe unafanya uamuzi katika jina la Yesu. Unafanya tu uamuzi, decision ile una make. Kuna battles zingine ambazo unafaa tu ku make uamuzi. Unafaa tu ku make decision. Na ukisha make decision mambo yanabadilika. You don't even need to be prayed for. You don't need even to be laid hands upon. You just make a decision. And after making that decision, things change. Mambo yanabadilika. Yakobo hakuna mtu alimwekelea mikono wakati alifanya uamuzi. Wakati alifanya uamuzi, malaika alikuja wakarestle na yeye. Hii ni wakati wako wa kurestle na malaika. Hii ni wakati wako wa kurestle na malaika, kwa sababu ndoto ishatumwa. Lazima ubadilike, lazima ubadilishiwe jina, lazima upanuliwe mipaka, lazima unyoshewe mapito, lazima uinuliwe kiwango. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana niko mbele zako. Mwambie Bwana nimekuja, mwambie Bwana nimekuja. Wewe unaweza, wewe unaweza, yale yanatushinda sisi, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, yale yanatushinda sisi, wewe unaweza, wene otaga, wene otaga, Maria maremaga modo, wene otaga, wene otaga, wene otaga, wene otaga, Maria maremaga modo, wene otaga, we unaweza, we unaweza, yale yanatushinda sisi, we unaweza, we unaweza, we unaweza, we Yale yanatushinda sisi, we unaweza, we unaweza, we unaweza. Yale yanatushinda sisi, we unaweza, we unaweza, unaweza. Yale
Maana Jehova anaweza. Unaweza Jehova, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza Jehova Jireh. Jehova anasema anaweza kukurestore, anaweza kukusupport, anaweza kukutia nguvu, anaweza kukuweka mahali kwa msingi imara usiotingizika katika jina la Yesu. Kuna ndoa imepitia misukosuko, kuna biashara zimepitia misukosuko, lakini Jehova anasema siku ya leo anaenda kuzithibitisha, anaenda kuzithibitisha. Kuna afya za watu ambazo zimepitia misukosuko, wamepitia hali ngumu ya kiafya, lakini Jehova anasema siku ya leo anarejesha afya, anarejesha afya. Pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho. Asante Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Uko mahala hapo na ndoa yako inapitia misukosuko, kimbia mahala hapo katika jina la Yesu. Jehova anasema he will arrest that situation and restore peace, restore joy, restore happiness in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kuna mmoja uko hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndoa inayopitia misukosuko, ndoa inayopitia changamoto, katika jina la Yesu, ambayo iko at the verge of collapsing, iko katika kiwango ya kusambaratika, songea mahali hapa katika jina la Yesu. Wewe unaweza, wewe unaweza, yale yanatushinda sisi, wewe unaweza, wewe unaweza, unaweza, yale yanatushinda sisi, wewe unaweza. Inua mikono yako juu. Wewe unaweza, wewe una. Imba ukimaanisha jamani, ambia Bwana unaweza. Inua mikono yako juu, ambia Bwana unaweza. Wewe unaweza, yale yanatushinda sisi, wewe unaweza, unaweza, wewe unaweza, yale yanatushinda sisi, wewe unaweza, wewe ni otaka, wewe ni otaka, maya mare maya modo, wewe ni otaka, ni otaka, ni otaka, maya mare maya modo, wewe ni otaka, ni otaka, ni otaka, maya mare maya modo, wewe ni otaka. Unaweza Bwana, unaweza Jehova. Yale yanatushinda sisi, yale yanashinda wanadamu, wewe unaweza Jehova, wewe unaweza Bwana wa mabwana.
Oh yes.
Wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa katika bustani la Edeni, na unaliheshimu ndoa Jehova.
Almighty Shakalababa.
Siku ya leo hizi ndoa tunainua mikononi mwako.
Yes.
Rejesha Bwana wa mabwana, rejesha Jehova Jireh, kila misukosuko ifike mwisho, Kila mawimbi ifike mwisho. Wewe ni mtuliza mawimbi, wewe ni mtuliza bahari, wewe tuliza bahari Bwana, hata bahari ya hii ndoa unaweza kutuliza. Tuliza Bwana mabwana, tuliza Jehova Jire, ifikishe mwisho, isambaratishe hiyo mawimbi, isambaratishe hiyo mawimbi, isambaratishe hiyo misukosuko katika jina la Yesu. Ninakamata hiyo misukosuko, ninakamata hiyo mawimbi, ninakamata hiyo mawimbi, ninakamata hiyo mawimbi, yakatii neno lako, yakatii neno lako. Huyu dada atalia milele, huyu dada atalia milele, ifike mwisho, kilio chake ifike mwisho, kilio chake ifike mwisho, mahangaiko yake ifike mwisho katika jina la Yesu. Na nena utulivu sasa, na nena amani sasa, na nena furaha. Amelia usiku kucha, asubuhi imefika, asubuhi imefika. Achilia furaha, achilia amani, achilia furaha, achilia amani, achilia upendo, achilia upendo, achilia amani.
In the name of Jesus.
Jehova unaweza. Jehovah, you are faithful. Jehovah, you are faithful. Tazama Jehova, ni mtumishi wako Bwana, na mwinua mikononi mwako Jehova. Kila silaha ya kusambaratisha ndoa ninaikamata, ninaiyeyusha, haitafaulu. Ninaiteketeza, ninaisambaratisha, ninaibomoa, ninaivunja vunja. Ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa. Come out, come out, come out, come out, come out. Jehova, kuanzia dakika hii, jinsi ulivyotuliza bahari, tuliza hii ndoa, tuliza hiyo misukosuko, tuliza sasa, tuliza sasa. Wakapokea amani, wakapokea furaha, wakapokea upendo, wakapokea utulivu, wakapokea urejesho. Strengthen that marriage. Strengthen that marriage. Give it peace. Give it joy. Restore it. Lift it up and place it on a firm foundation, as your word says. In Jesus' name. In Jesus' name. I give you peace. I give you peace. I give you peace. In Jesus' name. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu ni mtumishi wako Bwana mabwana. Misukosuko na mahangaiko ya ndoa na ikamata,